Comparing William Ruto and Fred Matiang'i ni kama usiku na mchana. These guys don't meet. Acha niwaambie ukweli. These guys are absolutely different. Different principles. Different understandings. Ruto believes in siasa za vipindi, vipindire, porojo, vitendawili, managing people with lies and deceit. Matiang'i believes in reality. Reality, he'll speak what is from his heart about the country. He loves his country, Kenya. Ruto does not love Kenya. He uses people's resources, people's positions for his own gain. Matiang'i feels the people of Kenya need services, needs that reality of developing the country. Matiang'i, if you can take keen of his speech today, he doesn't have the speech of attacking. Ruto has. Unakumbuka Ruto akiongea huyu bwana kitendawili wakati alikuwa anafanya kampeni na Raila Odinga. Huyu bwana kitendawili, yule kijana jamaa mwingine ya katikati, yani watermelon Kalonzo, yule mwingine anagongwa na bibi yake, yani Moses Wetangula, na ma DVD akikula, yani yeye ana neno. You heard Ruto attack all the time, the politics of attacking. Matiang'i ukisikiza speech yake leo, there is no attack. That's why nasema ni kama usiku na mchana. Ruto believes in mobilizing people with handouts, fake promises. Matiang'i will believe if people will come five, those are the people I have. If they come in thousands, those are the people we have. We can't pretend. We can't say that these are my people, and very well you know you paid them to attend. So Matiang'i na Ruto ni kama usiku na mchana. Kitu ingine, Matiang'i might tell you what you not like to hear, but Ruto will tell you what he knows you like to hear. That's the difference. Kenyans, take time, think big, big, think loud. Don't suspend your brains. Think louder, think widely. Understand the candidates we are talking about. Ruto versus Matiang'i. Can you look at even, can you take a minute? These guys are in a presidential debate. In 10 words Ruto speaks, 9 are lies. Matiang'i, 9 are true. Hiyo ingine ni kama is not sure. So guys, time is now. Gen Zs, you called for Matiang'i. Matiang'i is here. Na hii mambo watu wanakuja hapa tena mnaanza kufikiria ni nini mnaenda kudanganya watu kuhusu Matiang'i. Forget. The country is informed. Young people are updated. Don't pretend that these are the Kenyans who were in the Moi era, Kibaki era. These are Gen Zs of today. That's why I can do a clip here and I speak the truth to power. Truth to power. We say it. And we are given that space in the constitution. So, guys, Kenyans, our time is now. We'll bring the change. People from Kisii communicated. Will Luhyas communicate the same? Will Kambas communicate the same? Central people, will you communicate the same? Mountain, mta communicate. Mombasa, wapole wangwana, mtaongea the same. Garissa, mtaongea. Fikirieni, Matiang'i anarudi, sasa tutaenda kumreceive airport. Wachana eti magari nini. Airport, msafara kutoka huko, break itakuwa Githurai 45. Thank you. Maraga, mzee Maraga, Morara Kebaso, funga virago, funga midomo, safari yenyu ilifungwa Kisii leo. Na wale watu mmeshinda mkituuliza maswali kuhusu Wakisii ni nani, kila mtu amejionea, mbinguni na dunia imeona. Kisii ni Fred Okengo Matiang'i. Nimekuwa nikiwaambia kila wakati, Matiang'i moment is in the country. Many people did not believe. Acha niwaambie ile shida imefanyika hapa kwa Kenya Kwanza government ama kwa William Ruto. Mumeona Twitter ya William Ruto venye ameandika to World Bank akiwaambia at one of your employees ako hapa Kenya akifanya campaign, ameenda kinyume na ethics za banking. Mumeona hiyo Twitter? Hiyo kitu ni kama Osoro walikuwa wanamwambia Ruto mapema eti biashara ya Matiang'i hakuna Kisii. So wakati Ruto amegundua kuwa hii story nimeshinda nikichapiwa kutoka Kisii, eti Matiang'i hayuko, sijui nini, vipindi, politics of management, reality imehit William Ruto.
Ila ni nini nimeona Kisii? Nafikiria Ruto hajafanya kazi leo. Ni kuangalia ni nini nimeona Kisii, na aje nikuambie pale Kisii notes yenye watu walipewa eti watu walikuwa wamejiandaa tarehe 9 ndio kila mtu atoke shambani vichorochoroni waingie centers, ndio Matiang'i afanye trips in Kisii. Lakini hii short notes ya siku moja ya kigafla, it was an emergency and that's what you saw happened in Kisii. William Ruto, sasa kuandikia World Bank message eti one of your employees ambaye ni Fred Matiang'i ako hapa anafanya campaign, utafikiria hiyo itakusave? Kuna watu hawakuambia ukweli William. Acha nikwambie hapa, nikuchanue kidogo, sababu saa zingine huwa unapoteanga, unapotea mpaka una get confused, mixed up. Osoro ni kama wakuambia lugha ya mama venye watu huongea nyumbani. Matiang'i ameongea lugha ya mama. Nitakusaidia kuinterpret what Matiang'i said. Amesema alisikia wito ya Gen Z, akasema nitakuja mimi mwenyewe nijionee. Akafika, aliridhika kuwa chenye ameona ni Kisii, na ameona ni kama Kenya mzima itakuwa hivyo. Amesema nimekuja, nimejionea, nimesikia na masikio yangu. Sasa wacha nirudi niende kwa World Bank niweke virago pamoja, niwarudishie kazi yao, mimi nirudi nyumbani in the next one month. Hiyo ndio kitu Matiang'i amesema. Sasa unaona hiyo Twitter yenye umeandika kuambia watu wa World Bank is irrelevant, is inconsequential, because already Matiang'i amesema alikuwa toka hapa aende sasa kuresign officially, atoke akuja hapa nyumbani. Sasa unaona hiyo Twitter haina maana. Mbona Osoro wako kuambia waseme wainterpret hiyo lugha ya Matiang'i kwa Kiswahili ama Kisungu ama ulete Mkalenjin aweze kuinterpret uweze kuelewa. Hivyo ndio kuko. Sasa kubali hii game. Unajua hii meeting ya Kisii imetatisha mpaka wale wenye wako wapinzani wa kina Matiang'i. I mean wale wenye wako opposition na Matiang'i kama Kalonzo, because many people did not expect what came out of Kisii. But I told you and I warned you guys, nikawaambia barabara za Kisii zote zitafungwa. Vile vile maduka hakuna biashara itaendelea. Nilisema jana usiku, usiku wa kuamkia jana nilisema, na it has come to pass. So sasa hivi nawaambia the Matiang'i moment will sweep everything in the country. Subiri, wacha Matiang'i akanyage Central Kenya ama Mount Kenya. Wacha huyu Matiang'i mmoja akanyaga hata Ukambani. Mtaona kuna ile kitu iko inside people about Fred Matiang'i. That is what many people cannot tell you. It touches everyone. So hata ile kitu imefanyika Kisii, imagine hakukuwa na coin ya kumobilize watu, hakukuwa na any harassment, lazima watu wapatikane kwa mapodiums ama kwa gatherings, hakukuwa na magoons wenye wameandaliwa na anybody. It went smooth. People came out. The only thing that delayed these people ni ile notes yenye walikuwa wamepatiwa ilikuwa fupi sana. Ile crowd mmeona Kisii, bado tunauliza wa Kisii, mbona hamku turn out in large numbers? That is the question I'm asking up to now. Munge turn in large numbers, stopover ya mwisho ingefanyika pale Sotiki, ingine pale Oyugis mbele. So bado watu hawache hiyo chenye mmeona bado, those are not crowds. Ruto, ulisema watu wataara, eh? Sasa sijui kama State House inakarika sahi, eh? Watu wako wako vipi? Unaenda unani atanyorosha makofi sahi? Mtaona bado, mambo bado, mambo bado.